Fans wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata zile update za kijanja za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Basi tunafahamu kabisa hakuna mtu ambaye alikuwa hajui mahusiano ya kweli kabisa na mapenzi ya kweli ya mtu mzima Jux, nikimzungumzia Juma Jux na mwanadada Vanessa Mdee. Bwana, watu hawa walikuwa wakiangaliwa kwa muda mrefu na kila mtu ambaye alikuwa anahitaji kuingia kwenye relationship, ambapo watu hawa waliweza kubalance na kuonekana kila mmoja akiwa anampenda mwenzake kinoma noma. Lakini siku zote tunajua kabisa bana, kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana yanaweza kuhappen, mambo mengi sana yanatokea kwenye mapenzi. Lakini haya yote yanatokea kutokana na kwamba watu mnapokuwa mmeishi kwa muda mrefu, basi vitu vingi vinaweza kuhappen, hivyo kusababisha mkanganyiko mkubwa katika mahusiano yenu. Kwa hiyo bila kuwa strong, inaweza kutokea watu nyie ama wawili nyie mkaachana. Ukiondoa tamaa, ukiondoa heshima, ukiondoa mazoea, basi vitu vingi pia vinaweza kusababisha watu wakaachana. Lakini pia tunafahamu kabisa watu hawa sasa wamekuwa kama maadui, kutokana kwamba Jux anapofikaga kwenye interview nyingi huwa humuongelea Vanessa Mdee vizuri, lakini Vanessa anapofika kwenye interview nyingi huwa anamwongelea Jux vibaya, ambacho kitu hiki hapa mashabiki wengi walikuwa wakimlaumu Vanessa na kusema kwamba mbona Jux anaonekana anampenda sana Vanessa, lakini inakuwaje Vanessa akienda sehemu fulani anakuwa anamzungumzia vibaya Jux? Basi hiyo ilikuwa mbaya sana na watu wengi wakawa wanachukulia kama si kitu kizuri sana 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 kwa mtu mzima, kwa dada huyu Vanessa Mdee, ambapo sasa kutokana na mambo yote hayo yaliyotokea, ikiwa tumeona kabisa juzi Jumamosi ilikuwa usiku wa Zuchu, ambapo mambo mengi yaliweza kufanyika pale, lakini leo sipo kwa ajili ya kuzungumzia mambo yaliyofanyika kwa Zuchu, bali nipo kwa ajili ya Jux alichokisema siku ya Zuchu, ambapo aliitwa pale mbele na kuzungumza chochote kitu kuhusiana na mwanadada huyu Zuchu, jinsi gani ambavyo anavyokuja kwenye industry, lakini pia jinsi gani ambavyo anampa credit msichana huyu Zuchu, ambapo alipita pale na kusema kwamba ebana, kusema za ukweli ameona kipaji kikubwa sana. Anasema hajawahi kukutana na Zuchu face to face, lakini tu amemsikiliza na kusema kwamba anaona kabisa ni msichana ambaye atafika mbali sana sana sana, kutokana na uwezo wake, kutokana na nidhamu, kutokana na mambo mengi. Lakini hapo hapo sasa kitu ambacho ndiyo inayohusu hii video nilokuletea ni kwamba baada ya kuzungumza yote hayo, Jux aliweza kusema kwamba sasa hivi amekuja wakati mzuri, kwa sababu mpaka ameona watu wengine wameweza kuacha mziki. Basi watu hao walicheka na kujua kabisa inawezekana dongo hilo la Juma Jux ni la Vanessa Mdee, ambapo baada ya kuongea vile watu wengi walicheka kwa sababu moja kwa moja watu wale wamejua kabisa dongo hilo si la mtu mwingine bali ni la Vanessa Mdee, kwa sababu tunaona kabisa Vanessa Mdee ndiyo mtu ambaye alianza juzi kati na kuzungumza kwamba Ameacha muziki. Hivyo na Jux na kumwambia kwamba sasa ni time yako mwanadada Zuchu kushine, kwa sababu tunaona wengine wanaacha mziki, hivyo ni vizuri vizazi vingine kama kina Zuchu vikazaliwa ili viweze kuziba mapengo katika industry yetu ya Bongo Flava. Basi ikiwa Jux akiwa ameongea mambo mengi sana na kuanza kusema pia alikuwa na albamu yake ambayo angetakiwa aitoe mwezi wa 11, lakini hataweza kufanya hivyo mpaka afanye kazi na Zuchu. Amesema lazima afanye kazi na Zuchu kwa sababu anaonekana ni msanii fulani wa kipekee, msanii ambaye ana hekima, ana adabu, lakini pia akionekana ni msanii ambaye hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzuia kwa sababu kipaji anacho, halafu management kubwa anayo. Hivyo basi watu wengi wakiwa wanamsifia sana Zuchu kutokana na uwezo wake wa kuweza kucheza na stage, wa kuweza kucheza na sauti yake, anaweza kubadilika badilika kila idara, yani kila mtu akimsifia, kila mtu akiona kwamba Zuchu bana yuko sehemu salama na pale alipo bana lazima tushangae mambo mengi sana. Watu wengi walikuwa wakisema mambo mengi sana, lakini tu vitu ambavyo watu wengi pia wanaendelea kuvisisitiza ni kuhusu kipaji cha Zuchu na kwamba hakuna mtu yoyote ambaye unaweza kumkompea naye kwa sasa, ukiachana wale malegendary ambao washafanya vitu vyake, lakini kwenye era hii ya muziki wa sasa hivi ni ngumu sana kumkompea Zuchu na kajitu kingine ama kama mwanamuziki kingine kakike. Lakini bana, tukiondokana na hayo sasa tuje kwa Maua Sama, ambapo pia Maua Sama anayefanya poa kwa sasa katika muziki wa Bongo Flava anayejulikana kama Sama, ambaye watu wengi wanapenda kumuita Sama, lakini mwenyewe anaitwa Maua Sama. Pia naye amefunguka kuwa aliwahi kupitia wakati mgumu kiasi cha kutaka kuacha muziki. Tunaona kumbe wanadada wengi wanakuwa wanapitia matatizo mengi sana katika tasnia ya muziki, na ndio maana inatokea hatua inafikia wakati wanaamua tu kusign out katika muziki, kwa sababu kuna mambo mengi mengi sana yanawatokea, kuna figisu nyingi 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 sana zinawatokea, hivyo kushindwa kuvumilia na kuweza kufanya vitu vya msingi, hivyo kuwa ni mbaya sana kwao kufikia yale ambayo wanataka kuyafikia ama malengo yao ambayo wanataka kuyafikia. Basi bwana, akizungumza na kituo kimoja hivi cha radio, Maua Sama amesema kuwa mziki bana una changamoto sana, na kuwa muziki una changamoto sana, na kwa upande wake alipitia vitu vingi kiasi kwamba marehemu Ruge Mutahaba kumshauri arudi akaajiliwe tu. Basi bana, baada ya hivyo Ruge Mutahaba alimwambia aondoke kwenye muziki, kama vipi aende akaajiliwe. Muziki una changamoto aise, nilipitia wakati mgumu na bosi Ruge akanishauri nirudi kuajiliwa tu, pengine si mpango wa Mungu kuwa mwanamuziki. Maua Sama aliweza kufunguka hayo kwamba bosi Ruge alishawahi kumshauri kwamba kama vipi Maua Sama aachane na muziki aende zake akaajiliwe, kwa sababu changamoto za muziki hakuna mtu ambaye hazijui. Mikiki mikiki yake lazima uwe strong sana, bila kuwa strong unaweza kuluzi kila kitu katika maisha yako, lakini pia unaweza ukakosa furaha kubwa sana katika maisha yako. Alisema kwamba aliumia sana kwa kipindi hicho, ila hakukata tamaa, akaendelea mbele kwa sababu alikuwa anapenda sana kuimba na ndiyo kitu kilicho ndani ya moyo wake. Amesema bwana, yeye kitu ambacho kipo katika moyo wake Maua Sama ni kuimba. Kwa hiyo hayo mengine yeye haelewi kabisa, yani anachojua yeye ni kuimba tu, lakini mambo mengine hayo yeye anachofahamu kwamba kitu ambacho kinaweza kumtoa kimuziki ni kuimba na wala si kitu kingine. Hivyo basi Mpaka sasa hivi mpaka mnamuona Maua Sama amekuwa strong na amekuwa mwanamuziki mkubwa. Hivyo ikiwa ni watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Maua Sama, kama vile ambavyo Vanessa naye ameshindwa kuvumilia hivi vizingiti na kuamua kuondoka kwenye tasnia ya muziki. Lakini Maua Sama anasema ameshapitia situation kama hiyo, lakini hakuweza kuupa nafasi moyo wake na kumwambia kwamba eti aache muziki. Bana mtazamaji wangu, mimi naomba niishie hapo kwa leo, ila tu ni kuombe usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu hapa hapa pindi tu tutakapoziweka katika ukurasa wetu huu wa Dar Live Trends. Nikushukuru wewe, asante sana.